Mwalimu vipi ndugu yangu?
Mimi nipo, unaendeleaje bwana?
Mimi naendelea vizuri, lakini wenzangu huku sasa Mwakilembe,
Mm.
watu 7,000 kufa ndani ya siku 10.
Mm.
Mwakilembe, taarifa unazionaje hizi wewe?
Ndo kile kile nilikuwa naongea nao ukaniambia Putin sasa amekasirika. Maana tunasema watu 7,000 wamekufa, labda watu wasijue ni watu wamekufa na ajali. Ndio askari wa Ukraine waliouawa ndani ya siku 10. I say.
Hivi Mwakilembe wewe hizi taarifa unazio kwa sababu watu 7,000, watu 7,000 ni wastani wa watu bukubuku kwa siku tuseme almost.
Ni kweli.
Na ndio maana mimi hapo pale nyuma nilikuwa nakwambia Mwakilembe amekufa Bukujero 900. Hao ndio ambao mimi nilikuwa naona na taarifa zangu nazipata. Tuna zile ambao hazitangazwi. Sasa taarifa za Wizara ya Ulinzi. Alafu Mwakilembe, unajua nikiwa naongea
Ndio.
kuna watu wanahisi kama vile sisi tunafanyaje? Ninazungumzia taarifa za Wizara ya Ulinzi.
Ya Urusi.
Sasa Mwakilembe, kwani nimezungumzia Wizara ya Tanzania?
Sasa lazima umalizie. Ukisema taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya nchi gani? Ya Djibouti au Kuwait?
Sijamalizia.
Hujamalizia, ndo nakukumbusha.
Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi kwa mfua vyuma kule, maana wewe ni mfua vyuma yule, sawa?
Ndio.
Watu 7,500 wamelamba mchanga. Wameshawahi kuona?
Hapana, hapana.
Tuliwaambia huyu bwana, jamani, huyu bwana huyu sio kuingia naye vitani Mwakilembe. Vladimir Putin sio wa kuingia naye vitani. Yaani ni mjinga pekee anaweza sasa akavimba vimba pale, mjinga pekee. Jana umesikia taarifa za jana?
Unasemaje?
Nini unataka kuniambia hujasikia taarifa za jana?
Sijasikia, ndio maana nakuuliza.
30% ya vifaru vyote, takataka zote ambazo zimeenda nchini Ukraine zimeharibiwa.
Jana tarehe 13 mwezi wa 6.
Oho. Taarifa hizi sio taarifa zangu mimi. Wasije oh, nyinyi ni wabaguzi. Tunasema hivi, 30% ya vifaru vyote, no. Silaha zote zimechoma moto. Taarifa hizi ametamka mwenyewe mfua vyuma.
Putin.
Kuna Putin mwingine?
Hapana.
Asa mimi nikisema mfua vyuma afu unaniambia Putin, maana yake ni kwamba wewe kuna Putin mwingine?
Ni mmoja. Kuna mtu ndo ameanza kutufuatilia leo ukisema mfua vyuma, labda na babu yake alikuwaga huko Mpitimbi huko ndo alikuwa anafua vyuma.
Kazora mimba.
Na ile Kagongwa ndugu yetu mmoja ametuambia kumbe iko Kahama.
Sasa mimi nikasema Tabora Tabora, ameniambia ipo nyuma ya Kahama. Na nadhani ni kama ni sio wilaya, ni kama ni tarafa hivi, Kagongwa.
Kagongwa. Maana Kahama mimi najuaga tu ile wilaya tu kama unaijua inaitwa Hombolo.
Iko wapi hiyo Mwakilembe?
Iko Kahama.
Wilaya.
Wilaya ya Hombolo. Iko Kahama pia. Kwa hiyo
Kwa hiyo huko huko Kahama ndo kuna Kagongwa tena.
ni kijiji. Sasa kwa hiyo mfua vyuma ni ilikuwa ni lazima umtaje mfua vyuma Putin, kwa sababu isije ikawa kuna mtu labda kuna babu yake alikuwaga mfua vyuma huko Kagongwa, alafu akajua labda unamzungumzia babu yake Putin huyu Vladimir Vladimirovich Putin.
Hizo wilaya Mwakilembe tuachane nazo. Sasa Mwakilembe, Mfua vyuma ni Vladimir Putin, sawa? Tunaposema jasusi wa zamani wa KGB ni Vladimir Putin.
Ndio.
Tunaposema kiboko ya manyang'au na matapeli ni Vladimir Putin.
Sawa. Putin.
Tunaposema kiboko ya mashoga duniani ni Vladimir Putin. Tunaposema kiongozi pekee ambaye amezaliwa mara tatu ni Vladimir Putin. Kiongozi pekee ambaye anaogopwa na dunia ni Vladimir Putin. Kiongozi pekee ambaye ana ulinzi mkali duniani ni Vladimir Putin. Kiongozi pekee ambaye anawafahamu vyema wahuni na matapeli wa dunia hii ni Vladimir Putin.
Putin.
Sasa kama kuna ndugu yetu huko sehemu, basi afahamu kwamba huo ndio wasifu ambao Vladimir Putin anao na taifa lake la Urusi, ya kwamba ni watu ambao hawachoki kirahisi kwa sababu ya nature ya mazingira kule. Ni watu ambao wana nidhamu sana na taifa lao, ni watu ambao ni wazalendo sana na nchi yao, ni watu ambao wako tayari kufa wote kuilinda Moscow yao, ni watu ambao wanachapa kazi sana sana.
Ndio.
Mwakilembe, umenielewa?
Na nimekuelewa, na nikuuliza swali moja.
Kuna maswali?
Na maswali.
Sawa, twende.
Kwenye taarifa iliyopita umeniambia kuwa tarehe 5 mwezi wa 8
Kuna nini?
wanamuziki sio waamini, sio wataarabu, hapana, na wewe. Wanamuziki hawa PMC Wagner Group umeniambia wanarudi nini? Wanarudi Ukraine. Ni taarifa ambayo umeniambia ameitoa mzee wetu Yevgeny Prigozhin Yevgeny, na ambaye ndio mkuu na mwanzilishi huyu wa kundi hili la Wagner Group. Sasa tunakumbuka wakati wanaondoka kule Atmovoski au wa Ukraine wanaitaga Atmovoski, lakini tunajua kama Bakhmut. Wakati wanaondoka kule Atmovoski walisema kuwa wanaondoka alafu watajua wanaenda wapi, kama watarudi Afrika, kwa sababu waliomba, walikuwa wanafanya operation nyingi huko Afrika, waliomba waende kule wakasaidie. Sasa swali langu ni nini kinawarudisha tena Ukraine wakati wao walisema tunaondoka alafu tutaona kama ni kwenda wapi au na wapi? Ni nini kinachowarudisha tena nchini Ukraine?
Mwakilembe, nilikwambia siku moja kwamba Urusi anacheza za mbavu, nakumbuka? Watu wako wakaanza, sasa nyie mmebadilika sana, sio kama zamani na nini. Nikawaambia Urusi anacheza za mbavu. Nikawaambia ni kwa sababu tu jeshi la ardhi la Urusi haliko vizuri sana.
Ndio, Marine hapo.
Kuna mtu hawezekani, mtu anavuka mpaka anavamia eti Belgorod. Inawezekanaje Mwakilembe? Inawezekanaje?
Haiwezekani.
Inaingiaje akilini hiyo?
Haiwezekani.
Umeona? Hata huko Zaporizhzhia huko baadhi ya vieneo Zelensky amepanda panda, baadhi amechukua tu baadhi ya vijiji viwili vitatu. Umeona? Kwa nini atoe vijiji viwili vitatu mpaka sasa hivi? Kwa hiyo nadhani kuna mapungufu makubwa sana.
Yeah.
Wagner ndio watu pekee ambao wanamfahamu adui alivyo. Ndio watu pekee ambao wanafahamu mapungufu ya mamluki wa Marekani na Ukraine. Anasonga mbele, Zelensky anasonga ugali.
Mbele. Yes.
Wale Mwakilembe wao wanasonga mbele, hao ndio Wagner, hizo ndio sifa zao. Wale wanasonga mbele, Zelensky anasonga ugali. Mapungufu hayo ndio yamepelekea sasa, yamepelekea kwamba Wagner warudi mzigoni. Kwamba bila ndio pale pale kama nakumbuka ya kwamba Mwakilembe, je, bila Wagner inawezekana?
Yes.
Tukasema hapana, kwa sababu Wagner ni
Yes.